Wake mdogo alivyomtendea, akasema na alaaniwe Kanaan, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Kwa hiyo uzao huu wa Nuhu uliharibika usifae kuwa uzao wa Mungu kwa sababu ya ulevi na laana. Lakini ukienda tena hapa katika Mwanzo 11 mstari wa 6, baada ya laana hiyo wakaamua kutengeneza mnara wa nini? Wa Babeli, waende kumtafuta Mungu. Kwa hiyo uzao huo nao haukufaa kuitwa uzao wa nani? Wa Mungu Baba. Mpaka hapo tunaelewana? Namba 3, tunakuja sasa uzao wa Ibrahimu. Hapa nitachimbua kidogo, univumilie. Uzao wa nani? Wa Ibrahimu, ambao mpaka leo ulikuwepo, leo ndio unaishia, tunageuka kuwa uzao wa Mungu Baba. Sasa dini yoyote, iwe ni Mkristo, iwe ni Muislamu, iwe ni Bohora, iwe ni Hindu, iwe ni Rastafari, wote walikuwa bado ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Nitakusomea na kukuthibitishia sasa hivi. Kwa hiyo msichekane wala msidharauliane. Wakristo, Waislamu, Bohora, Hindu, Rastafari, wala msifanyeje? Msichekane wala msibezane wala msidharauliane. Baba yenu alikuwa nani? Ibrahimu. Hakuna sababu ya ugomvi, mimi nitakuonyesha hapa. Katika Mwanzo 12:1-3, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Hapa Mungu anatafuta nini? Uzao wa kwake, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wanaokubariki, naye akulaanie nafanyaje? Nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sio kutoka kwa Mungu, kutoka kwa nani? Kwa Ibrahimu. Ndio mjue sasa. Na Mungu alikuwa hajawahi kufuta hiyo, ndio leo anafuta hiyo. Wanatheolojia, Mungu awatie nguvu, maana mambo haya ni mazito, lakini mtaelewa tu. Kwa hiyo tunaona Mungu akitamka maneno makubwa kwa Ibrahimu, kwa kuwa aliona kwenye kiuno chake anaweza kupata nini? Uzao wake. Ndipo Mungu anatamka katika Mwanzo 15:1-6 akimwambia Ibrahimu baada ya kulalamika kwamba hajapata mtoto, akamwambia usiogope, nitakupa mtoto kwa Sara mkeo. Sawa eh? Anasema hivi katika Mwanzo 15, naenda haraka haraka na nasoma mistari mingi ili wabishi wasibishe. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Dameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata urithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, ukizihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ya Wakaldayo nikupe nchi hii uirithi. Shika neno. Kwa hiyo tatizo lilianza kutokea kwa Ibrahimu kuona kama Mungu amemdanganya au amechelewa. Akaamua kuzaa na nani? Na Hajiri. Kwa hiyo huyu Isaka anayezungumzwa hapa sio yeye aliyetangulia kufanyaje? Kuzaliwa. Aliyetangulia kuzaliwa ni nani? Ni Hajiri. No, ni Ishmaeli. Sawa? Basi mstari nasoma Mwanzo 16. Basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Ndipo Sara akamruhusu Ibrahimu azae na nani? Na Hajiri. Akazaliwa mtoto anaitwa nani? Ishmael. Haya, kwa hiyo Ishmael ambaye amezaa Waislamu ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Kwa hiyo Ibrahimu ana laini mbili za uzao. Laini iliyotangulia ni ya nani? Ingawaje ahadi ilitangulia kwa nani? Kwa Isaka. Hata aliyetangulia kupewa vitu vinavyoonekana kwa macho sio Isaka, ni nani? Ishmael. Tunasoma hivyo katika Mwanzo 17, 17, 20. Mwanzo 17, 17, 20. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka Mungu alipomwambia kwamba Sara atazaa. Hapa anamwambia mara ngapi? Mara ya pili. Kwamba usiogope Ibrahimu, Sara atafanyaje? Atazaa. Ibrahimu akafanyaje? Akaanguka chini akacheka. Akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto, naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako ninayemuona. Mungu akasema sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, naye utamwita jina lake nani? Isaka. Hapo Ishmaeli tayari yupo. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Na kwa habari ya Ishmaeli, nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongeza sana sana. Kwa hiyo wakati Isaka anazaliwa alikuta ambaye ameshachukua baraka ni nani? Ni Ishmaeli. Okay? Ila katika Mwanzo 17:8 iko hivi, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu kwao. Unafahamu ule ugomvi uliokuwa unauona kati ya Waarabu na Wayahudi unatokana na tatizo la nani? La Ibrahimu. Lakini na wao baada ya kugundua kwamba taifa takatifu haliko Mashariki ya Kati, hawapigani siku hizi. Ndio walipojua tu taifa takatifu limehamia Afrika Mashariki, Tanzania, siku hizi hawapigani, kwa sababu walichokuwa wanapigania ni haya Mungu aliyofanyaje, aliyotamka, akayapa nini? Umilele. Sema umilele. Kwa hiyo basi line ya Isaka ilipewa umilele, line pia ya Ishmaeli ilipewa nini? Umilele, ambao Mungu anasema basi nimekuja mwenyewe sasa. Mpaka hapo mnanipata? Kwa hiyo basi ukisoma katika kitabu cha Kutoka 6, hapa lazima nichimbue vizuri ili mjue, kwa sababu najua wengi wananisikiliza, nataka waelewe kwa nini leo Mungu ameleta uzao wake mwenyewe. Kutoka 6 mstari wa 2 anasema, kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali wewe utaniita nani? Yehova. Kwa hiyo Ibrahimu, Isaka na Yakobo walimwabudu mwenye enzi. Narudia, Ibrahimu, Isaka na Yakobo walimwabudu nani? Mwenye enzi. Ila baada ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndipo kilianza kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne. Musa yeye alimwabudu Yehova. Sijui umesikia? Ibrahimu, Isaka na Yakobo alimwabudu nani? Mwenye enzi. Usiseme mwenye enzi, mwenye enzi. Mwenye nini? Mwenye enzi. Si unajua maana ya enzi? Ndio maana Hapo kusomea Wakorintho wa kwanza 15:24, Mungu Baba anarudishiwa nini? Enzi yake na utawala na mamlaka na nini? Na nguvu. Kwa hiyo hapa Mungu anamwambia Musa, wewe usinitambue kama alivyonitambua nani? Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wewe nitambue, kule nilikuwa mpole, kwako mimi napiga. Maana Yehova maana yake anayepiga. Line ya Yakobo kwa maana ya Isaka na nani? Na Yakobo. Ibrahim, Isaka na Yakobo waliabudu mwenye enzi. Line ya Ibrahim na Ishmaeli waliabudu Mola. Kitabu kiko wazi, Matendo 4:24. Matendo, mnasikia? Matendo ngapi? 4:24. Matendo 4:24. Nasema, nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola. Ni hivi, line ya Ibrahim, Isaka na nani? Na Yakobo, wao walimwabudu mwenye enzi. Line ya Ibrahim kwenda kwa nani? Kwa Ishmael, walimwabudu Mola. Mpaka hapo tumeelewana? Wakati Ibrahimu ameondoka akaenda paradiso, na Isaka akaondoka akaenda paradiso, na Yakobo akaondoka akaenda paradiso, ndio tunaona Mungu akimtamkia Musa, kwa sababu Mungu alimwambia Ibrahimu, uzao wako utaenda wapi? Utumwani. Kwa hiyo Musa ndiye aliambiwa watoe wapi? Utumwani. Kwa hiyo angalia sasa kinachotokea. Kila aliyekuja sasa anaanza kuwa na Mungu wake. Kila aliyetumwa na Mungu akaanza kuwa na nani? Na Mungu wake. Ibrahimu alikuwa na Mungu wake, na Isaka na nani? Na Yakobo. Laini ya Ishmaeli nao wakawa na Mungu wao. Musa naye akawa na Mungu wake. Elia Mtishbi naye akaja na Mungu wa Elia. Yesu naye akajitambulisha yeye. Ili mlazimu Mungu aje mwenyewe utawala wa amani. Ngoja tuendelee. Ngoja tuendelee. Ngoja tuendelee. Ngoja tuendelee. Angalia katika Kutoka 12 mstari wa pili. Mwezi huu, nianze mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Kwa hiyo wakati Musa ameanza, Mungu alimwambia aanze na uumbaji mpya. Akamwambia sasa, wewe usiniite Mwenyezi Mungu, niite nani? Yehova. Kukaja Yehova Yire, Yehova Nisi, Yehova Shama, Yehova Elohim. Wote hao wana nafsi, wana moyo, wana roho. Kila mmoja. Unanipata mpaka hapo? Umeona kwa nini imebidi Mungu aje mwenyewe? Ilikuwa ni lazima. Shika neno.
Nijue laini zote mbili za Ibrahimu, anayehifadhi kila anayeondoka ni nani? Ngoja nikusomee. Ukitoka, aliyekuwa na kuhifadhi ni nani? Ni Ibrahimu. Sasa yeye ndiye aliambiwa hivi, wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa kwako, watakuangalia wewe. Aliambiwa